Na neno lao ambalo limekuwa likijirudia sana ambalo huwezi kukaa kulisahau kulingana na kazi zako, walikuwa wanakuambiaje?
Kwa sababu washikaji zangu wengi mimi na washikaji wengi sana ambao wenye misimamo tofauti tofauti. Kuachana na wale washikaji ambao unakuta mnapishana tu, oya vipi moja mitatu.
Kitaa si nani nini?
Sasa kuna mimi na washikaji wale ambao tufe tuzikane. Wenyewe bwana, kwa sababu kwanza wengine wanafanya mziki kama mimi, tunafanya nao live.
Oh yeah.
Kwa sababu mimi kuna washikaji wengine sipendi kuchangamana nao.
Sawa.
Ndio maana hata nilipokutana na bwana GS, kabla kukutana na bwana GS, kuna mtu alionikutanisha na bwana GS.
Oh yeah. Yupo mtu ambaye alikupa connection kwa GS pale. Oh yeah.
Na bwana GS akaona kwamba mimi nafaa sana. Tukaunga urafiki, tukaona kwa sababu bwana GS nimemkuta siku moja anapiga gita, nikashangaa, nikasema kumbe GS naye anapiga gita.
Mbona huja?
Hapa nitatokaje hapa? Siwezi kutoka. Huu ndo rafiki. Kwa sababu mimi napenda rafiki mwenye kitu kizuri.
Sawa.
Kwa washikaji zangu ambao ninao kule huwa ni bwana kaza buti.
Sawa.
Kaza buti, una kitu kikubwa sana.
Kaza buti. Sawa.
Ndio.
Oh yeah. Sawa, hiyo nimeipata vizuri sana. Umezungumzia kitu kimoja cha kuna mtu ambaye aliwapa connection na GS.
Ndio.
Huyu mwana ni msanii?
Ni msanii.
Ni msanii.
Msanii anaitwa Dogo Nasibu.
Sawa. Tukizungumzia kwa wasanii, wewe ni producer ambaye uko mkoa wa Tabora, lakini pia ni producer ambaye pia yani kazi zako sio lazima zifanyike Tabora hapa na sehemu zingine pia.
Ndio.
Kwa hapa Tabora, nikikwambia unitajie washikaji watatu wasanii wakali Tabora ambao wanafanya vizuri sana na kazi zao, unasema kwamba yani wasanii wakali wa Tabora watatu, unaanzaje?
Ndio. Wa kwanza kabisa yani. Kwa sababu mimi napenda kitu kizuri na ninapenda mtu anaofanya kitu kizuri kwa kujiamini. GS wa kwanza, GS9.
La, bana unaonekana mko karibu sana mwana.
Amna, sio kwamba nasema kwamba labda tampendelea, ila ana vitu fulani ambavyo huwa nakaa naye, kuna vitu ambavyo anavifanya huwa napendelea sana.
Sawa.
Ni mtu mmoja mzuri sana. Si ndio?
Ndio.
Wa pili ni Mashakei.
Sawa.
Yule brother ni moto. Yule brother ni moto. Wa tatu wa mwisho ni Dogo Nasibu.
Dogo Nasibu yuko pande za hapa Tabora.
Yuko Tabora ila kwa sasa ametoka ameenda Dar mara moja kusoma.
Oh yeah.
Ila na kule napo anafanya mziki.
Anafanya muziki pia. Oh yeah. Sawa, hao ndo yani piga huo garagaza hata kama ukiwa usingizini ukiamka hivi bana, hao ndo wasanii ambao ni top kwa upande wangu.
Yaani hata uniambie bwana watengenezee ngoma bure. Hata
Ikitokea sasa ndo amekuja mimi ndo ni msanii nimekuja studio kwako studio kufanya kazi na wewe.
ndio.
Alafu akaja na GS. Sio unaona kwamba unaweza kutupendelea kwamba ngoja nimpigie kitu kizuri fulani GS kwa sababu ni mshikaji ambaye unamkubali sana. Alafu Beni bana kama vipi au wewe uko ukoje kwenye kazi ukoje?
Hamna, sina roho hiyo. Mimi napenda kitu kizuri. Napenda kitu kizuri.
Kitu kizuri.
Ukienda ambavyo nataka mimi utakosea. Njoo na kazi kali, mimi nitakutengenezea mimi kazi kali.
Kali.
Kazi kali.
Sawa. Kitu cha mwisho tufahamu wewe kwenye industry ya muziki ukiwa studio una ujuzi wa aina gani?
Ndio. Ndio.
Yaani unafanya nini na nini ukiwa studio? Yaani kwa upande wa muziki.
Kwenye mziki nina ujuzi mwingi, ninafanya producer, mbali na producer ninafanya mziki wa live. Maana mziki wa kutengeneza kwenye PC na ule ambao unapigwa live ni tofauti kidogo.
Sawa.
Japokuwa ndo mnafanya sound zile zile lakini una utofauti. Hii ni beat, hii inafanywa live.
Ndio.
Mimi nafanya kwenye kompyuta huku pia nafanya live.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo huwa muda wangu mwingi nauwekeza sana kufanya kitu cha live ambacho kitanifanya mimi nizidi kukua zaidi, ili nikija huku ninafanya tu kufanya barabara nyeupe, yani nafanya vizuri.
Sawa. Ni kama barabara nyeupe hiyo. Sawa. Sawa eh?
Kwa sababu unakuta kuna wengine maproducer wengine kufanya kwake mazoezi mpaka msanii aje.
Okay. Sawa.
Unakuta tu yeye anakaa tu anakaa anasikilizia, kwa sababu kwa mfano labda ana studio kubwa ametulia tu mpaka msanii aje hapa ndo nipige beat. Sasa wewe unakuwa unakosea.